Hii imekuwa si jambo la kushangaza tena kwa mwanamuziki Diamond Platnumz pale ambapo anatua kwenye nchi za Afrika na kukusanya kijiji. Hii imetokea katika nchi ya Guinea kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuingia katika nchi ile na kupata mapokezi makubwa sana. Tumeona ilitokea alipoenda Sierra Leone, ana nchi nyingi sana ambavyo Diamond Platnumz akaenda mapokeo yake ambavyo yanakuwa, lakini imekuwa tofauti sana kwa mara hii kwenda katika nchi hilo na watu wengi sana kujitokeza airport, na kitu ambacho kimeleta mshangao mkubwa sana ni kwamba mapokezi ambayo Diamond Platnumz ameyapata ni kwamba jeshi la serikali ndio lilienda kumpokea airport na kumpa ulinzi ambao umefanya umsaidie kutokana na mashabiki wengi sana ambao walijitokeza sehemu hiyo. Ni kwamba tumezoea wanajeshi huwa wanapoingia kumpa ulinzi mtu inakuwaga labda ni kiongozi mkubwa sana, ama ni rais, ama ni kiongozi mkubwa kutoka kwenye taifa jingine kuja kwenye taifa jingine kutokana na usalama wake zaidi. Lakini hii imetokea kwa mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz kupata ulinzi kutoka katika jeshi la serikali pale Guinea. Hii imekuwa ni historia kwa sababu tunaona wanamuziki wengi wakubwa wa Afrika wanapotembelea katika nchi za Kiafrika ama za hata nje ya Afrika, mapokezi ambayo wanakuwa wanayapata ni tofauti na mapokezi ambayo tunayaona leo hii ambayo anapata mwanamuziki Diamond Platnumz. Tumeona wanakuja akina Davido, Burna Boy, wanatembea katika nchi nyingi Afrika, lakini hawapati mapokezi kama ambayo wanayapata Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa na maswali, watu wengi wanafananisha mwanamuziki Diamond Platnumz kutokana na mashabiki wengi ambao yuko nao, wanamfananisha na nguvu ambazo ni nguvu za kishetani, wengine wakisema ni Freemason. Wapo wengine ambao wanaenda mbali zaidi wakisema kuwa mwanamuziki huyo anatumia nguvu za giza, nguvu za kichawi, kutokana ni kuwa ni mwanamuziki ambaye anakuwa na wafuasi wengi sana, na ukiangalia sasa hivi ni mwanamuziki ambaye anaongoza kwa wafuasi wengi katika mtandao wa YouTube. Ukiangalia wanamuziki wapo wengi sana Afrika wakubwa ambao wameanza miaka mingi sana kuliko Diamond Platnumz, lakini imetokea kuwa ni mwanamuziki ambaye anapendwa sana na anakubalika sana na kuwa na mashabiki wengi sana hata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mapokezi ambayo ameyapata Diamond Platnumz Guinea, hadi kwa serikali ya Guinea wameonyesha kuwa wanamkubali Diamond Platnumz. Tumeona picha ambayo imesambaa kwenye mitandao, amepiga na kiongozi mkubwa sana Guinea, kiongozi ambaye anashika nafasi kubwa sana katika taifa la Guinea. Ni kwamba hii imekuwa si kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz kufanya vitu vikubwa namna hii, na hii inafananishwa na tukio ambazo zilikuwa zikitokea miaka ya nyuma ya mwanamuziki wa Kimarekani, mwanamuziki ambaye alikuwa ni king wa pop Michael Jackson. Watu ambavyo walikuwa wakimpenda Michael Jackson, wengine walikuwa wakimuona wanalia, wengine walikuwa wakimuona wanazimia kutokana tu na ukubwa wake na vile alivyokuwa na pawa kubwa kwa watu ambao walikuwa wakimshabikia. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba imetokea Guinea kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kuwa mashabiki ambao walikuwepo pale wamekusanyika airport, walisikika wadada walivyokuwa wakilia baada ya kumuona Diamond Platnumz. Tukio hili lilikuwa ni tukio ambalo lilikuwa la kusisimua kwa mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mashabiki kumuona na kuanza kutoa machozi tu kwa kumuona Diamond Platnumz. Lakini tukio jingine ni kwamba mashabiki kwa wingi wao ambao walikusanyika maeneo yale pale, ni kwamba askari walilazimika kumwekea duara Diamond Platnumz ili mradi kumkinga na watu ambao walikuwepo maeneo yale pale. So mashabiki walikuwa kila mtu anatamani kumgusa. Kama unavyoona umati ukiwa mkubwa kiasi hicho, ni kwamba wengine wanaweza hata kumzuru kwa sababu ni wengi sana ambao wanaweza wakamshika, wengine wanaweza wakafanya vitu vingine ambao tofauti tofauti, lakini wanajeshi ndio walikuwa wakiongoza ulinzi ambao Diamond Platnumz aliupata pale. Hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwa wasanii wachache sana duniani. Wasanii wa Marekani wakubwa tunaona hata wakija Afrika hawapati mapokezi kama hayo ambayo anayapata Diamond Platnumz. Ukiangalia Tanzania kumekuja wasanii wengi sana kutoka Marekani. Wamekuja wakina Rick Ross, wakina T.I., wakina 50 Cent, lakini Hakuwahi kupata mapokezi ambayo anapata Diamond kama ambavyo anapata akienda nchi nyingine tofauti na Tanzania. Hivi vinazidi kumtengenezea thamani kubwa na ukubwa zaidi, na watu wengi wanashangazwa na nguvu ambayo yuko nayo, na wengi wakijiuliza inakuwaje mpaka inatokea hivi. Na ndio maana pengine labda hata tuzo ambazo zilifanyika Nigeria za Sound City, wengi walijaji kuwa tuzo zile ni feki kutokana, walionyesha kama Nigeria walikuwa na wivu kutokana na mwanamuziki huyo, vitu ambavyo anakuwa anavifanya. Wengine wakisema kuwa ni wivu kwa sababu Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye amefanya vitu vingi vikubwa mwaka uliopita, lakini kukosa tuzo ilishusha thamani ya tuzo za Sound City MVP ambazo zilifanyika pale Lagos, Nigeria. Watu wengi wanafanisha kuwa Diamond Platnumz anafaa kuwa mwanamuziki ambaye wa kuheshimika Afrika kutokana na kuwa na wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa YouTube na pia kuwa na mashabiki wengi sana kwenye kila nchi ambayo anaingia. Ni Diamond anakuwa na mashabiki wengi sana. Mapokezi ambayo utashangazwa nayo ni kwamba vile ambavyo anapokelewa airport na vile ambavyo anakuwa anajaza sehemu ambazo anaenda kufanyia show. Tutegemee vitu vingi vikubwa sana katika show ambayo ataifanya pale Guinea. Hii ni Top Level TZ. My name is Ngovi the Don.